Fatuma Mganga, ni daktari na kwa neema ya Mungu ni katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Na mimi ni mwanamke kama ninavyoonekana, na ni mama, ni mke, ni mzalendo, ni mchapakazi. Niseme tu kwa ujumla wake kwamba mimi ni mkereketo wa maendeleo pia. Lakini mimi kama mwanamke ni mlezi, mimi ni mjasiriamali pia, na vile vile ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu sana. Ninampenda sana Mungu na ninamtumikia kwa jinsi ambavyo anaweza, jinsi ambavyo anavyonibariki na mimi naendelea kumtumikia. Lakini pia ni kiongozi. Kuwa katibu tawala wa mkoa ni mtendaji mkuu katika mkoa. Kwa hiyo nina majukumu makubwa, jukumu kubwa likiwa ni kusimamia utendaji, kuhakikisha ya kwamba watumishi wote wanatenda kazi zao kama ambavyo serikali ilivyowatuma, kwa sababu sisi watumishi jukumu letu kubwa ni kuwatumikia Watanzania. Na watumishi wa umma watambue ya kwamba utumishi wa umma hatukulazimishwa, ni kwamba tumeomba kazi hii kwa hiari ili tuwatumikie Watanzania wenzetu na hatimaye tuletee maendeleo taifa letu. Kwa hiyo tunalo jukumu la kujenga taifa letu, na jukumu hili linatuhusu sisi sote, wanaume na wanawake. Kwa historia fupi tu ni kwamba katika familia yetu kwa bahati nzuri au mbaya, tuliweza kupatikana watoto 9, na katika hao 9, 7 walikuwa wa kike na wawili wa kiume. Sasa unaweza ukaona familia yenye watoto 7 wanawake, kwa wazazi wetu wale wa zamani walikuwa wameshaona kama ni hasara. Lakini mimi nilikuwa na lengo la kuhakikisha kwamba namuonyesha baba yangu kwamba hata mtoto wa kike sio hasara. Mtoto wa kike ni faida. Kwa hiyo katika masomo yangu nilijiwekea lengo kwamba ni lazima nifanikiwe katika masomo yangu. Kwa hiyo nilimaliza darasa la 7, kwa neema ya Mungu niliweza kufaulu. Nikajiunga na shule moja ya sekondari nzuri sana inaitwa Ashira Girls Secondary School. Na baada ya pale kwa neema ya Mungu nilibahatika nikachaguliwa tena kwenda kujiunga na Msalato Girls Secondary School. Zote hizo ni shule za serikali, na pale Msalato niliweza kuchaguliwa katika tahasusi ya PCB, yani Physics, Chemistry na Biology, nikiwa na lengo la kwamba kama Mungu atanisaidia basi niende kuwa daktari. Na ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu alinifanikisha nikaweza kufaulu vizuri kabisa pale Msalato Girls, na nikajiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kitivo kile cha Muhimbili kusomea udaktari. Kwa hiyo nilisoma udaktari kwa miaka 5 pale Muhimbili na nikamaliza vizuri kabisa, nikaweza kumaliza na intern vizuri sana, na ninamshukuru Mungu kwa hiyo neema. Na baada ya pale niliweza kuajiriwa kama daktari katika hospitali moja inayoitwa Biharamulo DDH kule Biharamulo. Unaweza ukaona mimi sikuchagua mahali pa kwenda. Nilipopelekwa kule Biharamulo sikulalamika. Actually mimi niliomba niende huko ili nikaweze kuwatumikia Watanzania. Nilifanya kazi pale kwa muda kama wa miaka 2, na kwa neema ya Mungu niliweza sasa kuanza ngazi yangu ya kwanza kuwa kiongozi kama mganga mkuu wa wilaya, na nikianzia wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo nimeanza kutumika katika uongozi, nimeanza kutumika kama mkuu wa idara katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa nikiwa mganga mkuu wa wilaya, na pale nilifanya mambo mengi kwa sababu mimi nina desturi moja ya kwamba ni lazima niache alama. Kwa hiyo pale niliweza kushirikiana na wenzangu niliowakuta pale. Kwanza nilikuta kipindupindu kinasumbua sana, na nilihakikisha ya kwamba kipindupindu kile tunakikomesha ili tusiwe Wilaya ya kutajwa kwamba sisi wakati wote tuna kipindupindu. Na tufahamu kabisa sisi wanawake huwa tuna changamoto moja. Mara nyingi jamii huwa inaona kabisa kwamba wanawake hawana uwezo mkubwa wa kuongoza. Sasa hiyo mimi huwa ndio ninahangaika nayo kuhakikisha kwamba na sisi wanawake tuna uwezo, tumesoma kama wengine na Mungu ametupa kila kitu. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuonyesha kwamba tunaweza kuongoza. Kwa hiyo pale Kongwa niliweza kushirikiana na wenzangu na tulifanya vizuri sana katika sekta ya afya, na hatimaye nilienda wizarani. Wizarani pale nilifanya kazi katika vitengo vingi. Kwanza nilifanya kazi katika kitengo cha chanjo ambacho nilikuwa ninaratibu chanjo za kawaida ambazo zinaitwa routine immunization, na nilikaa pale kwa muda fulani, lakini baadaye wizara ilianzisha kitengo kilikuwa kinachoitwa result based financing. Nikawa mratibu wa kitengo kile, na kupitia kitengo kile tulikuwa tunawalipa vituo vya kutoa huduma za afya kulingana na huduma wanazozitoa. Kwa hiyo kupitia mradi huu kwa kweli vituo vingi viliweza kuboresha huduma zao, ikiwemo huduma ya kuzalia mahospitalini, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya akina mama kuzalia majumbani na hatimaye kusababisha vifo vya akina mama. Kwa hiyo katika nafasi hiyo niliweza kufanya kazi kwa muda fulani pale, na tulipata mafanikio makubwa. Indicators, vigezo vingi vya wakati ule ilikuwa ni Millennium Development Goals viliweza kwenda vizuri. Sasa baada ya pale, kwa kweli kwa neema ya Mungu tena nilipata bahati ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bahi. Nilikuta Bahi ikiwa kama halmashauri zingine, lakini kuna baadhi ya maeneo ilikuwa haifanyi vizuri. Kwa mfano eneo la elimu. Eneo la elimu halmashauri yetu ya Bahi ilikuwa haifanyi vizuri sana. Nilikuta pale ikiwa kwenye namba 7 kati ya halmashauri 8, yenyewe ilikuwa imeshika nafasi ya 7, na kweli nilichokuta pale nilikuta bendera nyeusi ikiwa pale, kwa sababu kuna wakati pia Bahi ilishika nafasi ya mwisho katika mkoa wetu kwenye sekta ya elimu. Sasa unapopelekwa wilaya kama hiyo mimi huwa ninaiita fursa, kwa sababu unakwenda kuonyesha changes kwa kushirikiana na wenzako ambao unawakuta pale. Kwa hiyo tulifanya kazi nzuri sana na walimu niliowakuta pale pamoja na uongozi wa wilaya kwa ujumla wake, akiwemo na mkuu wetu wa wilaya wakati ule, na tuliweza kufanya vizuri. Kwa mwaka mimi niliripoti pale mwezi wa pili mwaka 2019. Ilipofika mwezi wa 9 tulifanya mtihani wa darasa la 7, na kwa neema ya Mungu tuliweza kutoka kule tulikokuwa nafasi ya 7 na tulienda nafasi ya 3. Hapo nikiwa mimi ni mkurugenzi mtendaji ambaye ni mwanamke na akiwepo Mwanahamisi Mnkunda ambaye ni mkuu wa wilaya, ambayo ni wilaya sasa ilikuwa inaongozwa na wanawake wawili. Kwa hiyo tulimshukuru Mungu sana. Na tulipanga mkakati sasa twende tukawe nafasi ya kwanza, ikiwezekana twende mpaka zile 10 bora za kitaifa. Na kwa neema ya Mungu mwaka uliofuata, mwaka 2020, Bahi tukaongoza, tukawa wa kwanza katika mkoa kwenye nyanja ya elimu katika mitihani ya darasa la 7 kitaifa. Kwa mkoa wetu tukawa wa kwanza. Jambo hili lilikuwa ni kubwa kwangu, lilinifariji sana na lilinitia moyo, lilinitia nguvu kwamba ni lazima kwa kweli mimi kama mwanamke kwanza nionyeshe kwamba waliotupa hizi nafasi za kuongoza hawakukosea. Lakini mwanamke huna sababu yoyote ya msingi kushindwa kufanya mabadiliko katika eneo lile ambalo umepewa kuliongoza. Kwa hiyo katika sekta tu ya elimu tulionyesha mabadiliko makubwa sana. Walimu walikuwa wamehamasika sana. Na mwaka huu, mwaka 2022, mimi nilitoka pale Bahi mwezi wa 6. Kwa tulikuwa tumeshaweka mapango vizuri. Na kwa mwaka huu, mwaka 2022, matokeo yalivyotoka ya mwaka 2021, maanake mimi pale nimetoka mwaka 2021 mwezi wa 6 ndio niliteuliwa kuwa rais. Na matokeo pia darasa la 7 waliweza kuongoza pia Bahi, kwa sababu tulikuwa tumeshaweka misingi mizuri na waliongeza ufaulu zaidi. Ufaulu ule wa kuwa wa kwanza mwaka 2020 ulikuwa ufaulu wa asilimia 84.
Lakini ufaulu wa 2021 ukawa ufaulu wa maksi 92 asilimia.